E bwana, leo tutaangalia namna ya kutumia voice enhancement katika application ya CapCut ya kueditia videos pamoja na audio. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kurekebisha au kutengeneza au kuedit voice zao pindi ambapo wanarekodi kwa ajili ya video zao za YouTube. Yaani unakuta sauti wakati anazungumza, lakini pia kuna zile sauti au fujo za nyuma ya sauti. Sasa leo nitakuelekeza namna ya kuondoa au kufiksi hili swala na kupatikana kwa sauti ambayo iko clear kabisa moja kwa moja, isiyo na mawimbi wimbi kwa pembeni au background voices na takataka nyingine zote ambazo zisizohitajika katika sauti inayohitajika. Moja kwa moja ingia katika application yako ya CapCut. Baada ya hapo bonyeza new project. Ukishabonyeza new project, then utaingia utaseti hapo background, utaseti na vitu vingine vingine ambavyo ili kuandaa video yako kuwa tayari kwa ajili ya kuwekwa YouTube, yani kuseti vile vitu vya umuhimu. Kwa mimi nitaseti hapa background color, nitachagua color, nitasema iwe white. Baada ya hapo nitarudi, nitakuja sasa kuchagua audio ambayo nitaiweka hapo, audio kisha sounds. Baada hapo nitaingia my device, then nitatafuta hapa artificial intelligence, nita click, then ukisikiliza utasikia nasema kama hivi.
Bwana, ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la ku create images kwa mfano za watu ambao hawaja exist katika dunia hii na wala hawajawahi kuexist. Yaani bimaana kwamba naposema hivyo, AI inaweza ikatengeneza picha ya
Hiyo ni kwa ufupi. Ukisikia hii sauti ni sauti ambayo ipo clear au moja kwa moja kutokana na kamera ya simu au kamera ya device. Umeona? Kwa hivyo ni sauti ambayo haijachujwa na wala haijarekebishwa au haijaondolewa yale mawimbi ya nyuma ya sauti. Sasa leo nitakuonesha namna ya kuondoa haya na kupata kitu ambacho kiko quality kabisa. Moja kwa moja nitaingia kwenye kipengele cha reduce noise.
Ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la
Hapo kidogo nimeipunguzia sauti au mawimbi ya nyuma ya sauti. Kisha baada ya hapo nitakuja kwenye haka kipengele kameandikwa enhance voice, nitabonyeza. Baada ya hapo nitabonyeza allow ka button ili sauti yangu iweze kuchujwa. Nikishabonyeza itaanza kupakua na kuifanya sauti iweze kuchujwa kutokana na yale mawimbi ambayo yalikuwa yakisikika pembeni pembeni. Ikimaliza hapo, then tutasikiliza tena sauti namna itakavyosikika.
Bwana, ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la ku create images kwa mfano za watu ambao hawaja exist katika dunia hii na wala hawajawahi.
Ukisikiliza hii voice kwa namna fulani, kwa uchache imepunguziwa baadhi ya background voices ambao hazihitajiki. Sasa kinachofuata, hiyo ni katika 90%. Utakuja hapa chini kwenye haka mshale utakasogeza hadi 100%. Ukibonyeza hapa, bimaana kwamba itaanza tena kuhesabu na kuifanya sauti iwe ya kipekee, isiwe na mchanganyiko wote wa fujo kwa nyuma. Inamalizia, afu tusikilize tena.
Bwana, ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la ku create images kwa mfano za watu ambao hawaja exist katika dunia hii na wala hawajawahi.
Natumai umesikiliza sauti ilivyochujwa na kuwekwa katika hali ya uzuri kabisa, tofauti na ile sauti ya mwanzo. Hebu tuisikilize na sauti ya mwanzo ilikuwa inasikika vipi, ili uweze kufananisha kati ya sauti ya mwanzo na sauti hii ya pili. Hebu tusikilize sauti ya mwanzo ilikuwa inasikika vipi.
Bwana, ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la ku create images kwa mfano za watu ambao hawaja exist katika dunia hii na wala hawajawahi ku.
Kwa hivyo hapo naona tayari ushafahamu tofauti uliopo baina ya voice enhancement au voice ambayo imewekewa enhancement pamoja na ile voice ya kawaida tu kutoka kwenye simu au na recorder ambayo imerekodi voice hiyo na kuwekwa katika video. Kwa hivyo hii voice enhancement ni moja katika kipengele ambacho kinasaidia sana kuweka sauti kuwa bomba na kuwa na uzuri kabisa katika video yako pindi ambapo unapoandaa video kwa ajili ya kuupload YouTube. Hebu tusikize tena kwa mara ya mwisho tuone manjonjo yalivyowekwa katika voice hii.
Bwana, ujio wa artificial intelligence kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia umerahisisha sana swala zima la ku create images kwa mfano za watu ambao hawaja exist katika dunia hii na wala hawajawahi.
Ya, basi ndugu mpenzi mtazamaji, hapo naona tayari ushafahamu wepesi unaopatikana au uzuri unaopatikana baina ya voice ambayo imewekewa enhancement na voice kavu. Kwa hivyo maadamu unataka video zako ziwe nzuri na mvuto pamoja na sauti nzuri yenye kusikika pasina kumsumbua msikilizaji, basi wewe pendelea kutumia enhanced voice katika application yako ya CapCut. Lakini pia la mwisho la kuzingatia katika hii video ni kwamba hii enhanced voice moja kwa moja mara nyingi inakuwa huwa ni pro, yani ya kulipia. Kwa hivyo kama wewe unatamani video yako iwe nzuri na ipate subscribers wengi, viewers kibao, like, comments, basi ni lazima au ni muhimu kujitoa kwa yote, kulipia kwa ajili ya kupata huduma hii ya enhanced voice ili sauti yako unapoitoa iwe na mvuto zaidi kwa msikilizaji. Kufikia hapo napenda tu kukuambia ndugu mpenzi mtazamaji, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili niweze kupata nguvu zaidi ya kukuletea vitu kama hivi hapa na kufundishana na kuelekezana namna ya kutumia application mbalimbali, namna ya kuset software mbalimbali pamoja na mambo mengine tofauti na haya hapa, au kusaidizana katika shughuli za hapa na pale. Asanteni sana na karibuni tena kwa mara nyingine.